Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Aprili 3, 2024, siku ya Jumatano, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Inaanza na habari kubwa inayosema vikundi vya WhatsApp vyaagizwa kujisajili. Hiyo ni gazeti la Nipashe linaanza na habari inayosema vikundi vya WhatsApp vyaagizwa kujisajili. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini TRA ya kusanya trilioni 6.63 robo ya tatu ya 2023 2024. Lakini kuna habari bado inayosema Rais Samia Suluhu Hassan atia saini sheria ya uchaguzi na tume huru. Rais Samia atia saini sheria ya uchaguzi na tume huru. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za ndani. Lakini ukurasa wa 9 wa gazeti lako la Nipashe kuna habari inayosema Ole Sendeka afunguka kiini cha risasi 18. Ni baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana. Ole Sendeka afunguka kiini cha risasi 18. Lakini jeshi la polisi Zanzibar, hakuna marufuku kutokula mchana. Ni baada ya wiki kadhaa kuzuka na video iliyokuwa inasambaa kuonekana kuna kijana anapigwa baada ya kula kule mchana wa mwezi wa Ramadhani. Lakini jeshi la polisi sasa latoa taarifa na kusema hakuna marufuku kutokula mchana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Habari Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika polisi yachunguza maganda ya risasi shambulio la Sendeka. Polisi yachunguza maganda ya risasi shambulio la Sendeka. Lakini wizara yaagiza vikundi vya kusaidiana vijisajili. Wizara yaagiza vikundi vya kusaidiana vijisajili. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Na kuna habari kubwa inayosema mambo manne ya paisha mapato TRA. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Mambo manne ya paisha mapato TRA, trilioni 6.6 za kusanywa miezi mitatu. Hao ni TRA, miezi 6 wa kusanya trilioni 6.6. Lakini BOT yataja sababu uimara sekta ya fedha. BOT yataja uimara sekta ya fedha. Hiyo ni habari ukurasa wa 17. Lakini ukurasa wa 3 kuna habari inayosema serikali yataka ripoti sahihi ya miradi. Serikali yataka ripoti sahihi ya miradi ni ile ya Mwenge wa Uhuru. Majaliwa aagiza mibovu ifichuliwe. Serikali yataka ripoti sahihi ya miradi ni ile ya Mwenge wa Uhuru. Majaliwa aagiza mibovu ifichuliwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 7 ni TAWA yaua mamba watatu viboko wawili Mtera. TAWA yaua mamba watatu viboko wawili Mtera. Hiyo pia ni habari kwenye gazeti la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi. Ndani ya gazeti la Mwananchi kuna habari inayosema siri ya mauaji kutikisa. Siri ya mauaji kutikisa. Watu 20 wameuawa kwenye tukio la ndani ya kipindi cha siku 90, yakiwemo wanandoa, wazazi, hata watoto. Viongozi wa dini wapaza sauti. Jeshi la polisi lazungumza chanzo cha mauaji kikitajwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 mpaka ukurasa wa 3. Ni siri ya mauaji kutikisa, ni watoto wake pamoja na vijana, mauaji ya tikisa. Lakini shughuli imekwisha mapema sana. Hiyo ni habari ikionyesha kamati ya CCM ikisema shughuli imekwisha mapema sana. Lakini bado kuna habari inayosema mvua za haribu miundombinu ya wasafiri walia. Mvua za haribu miundombinu ya usafiri walia. Lakini LATRA ya jiandaa daladala kutumia tiketi mtandao. LATRA za jiandaa daladala kutumia tiketi mtandao. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Zanzibar Leo. Na leo linaanza na habari inasema nguzo sikukuu bei juu. Nguo za sikukuu bei juu. Lakini ZRA yavuka lengo kukusanya mapato. Hii ni mamlaka ya mapato Zanzibar, ZRA yavuka lengo ukusanyaji wa mapato. Lakini kuna habari inayosema serikali itaendelea kuthamini mchango wa waasisi. Serikali itaendelea kuthamini mchango wa waasisi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie gazeti lako la Uhuru. Gazeti la Uhuru ukweli daima linaanza na habari inayosema Rais Samia mgeni rasmi baraza la Idi. Hilo ni baraza la Idi nchini Tanzania. Sasa mgeni rasmi ni Rais Samia Suluhu. Lakini jeshi la polisi Zanzibar laionya ACT Wazalendo. Jeshi la polisi Zanzibar laionya ACT Wazalendo. Kuna nini ndani ya ACT na jeshi la polisi? Basi pata nakala yako kwenye gazeti la Uhuru kwa habari kwa kina. Lakini BOT kutoa elimu ya huduma za kibenki. Hilo ni gazeti la Uhuru naandika BOT kutoa elimu huduma za kibenki. Lakini Kassim Majaliwa awatilia ngumu wagombea watoa rushwa. Kassim Majaliwa awatilia ngumu wagombea watoa rushwa. Hiyo ni habari kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kassim Majaliwa awatilia ngumu wagombea watoa rushwa. Lakini Dr. Tulia Ackson usimamizi KIA upo chini ya taa. Dr. Tulia asema usimamizi KIA upo chini ya taa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ukaguzi maduka ya fedha wabaini makosa matano. Ni makosa gani? Basi pata nakala kwenye gazeti lako la Uhuru kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari kubwa ni ya TRA ya kusanya shilingi trilioni 6.63. Hiyo ni habari kwenye magazeti mengi nchini Tanzania. Ni TRA ya kusanya trilioni 6.63. Na tukiachana gazeti la Uhuru, tuangazie gazeti lako la Majira. Na lenye gazeti la Majira linaandika NEMC mbioni kufumuliwa. Hilo ni gazeti la Majira linaandika NEMC mbioni kufumuliwa. Lakini uzoefu wa Rais Samia CCM silaha ya kuwafyeka wavivu watoa rushwa 2025. Huo ni uzoefu wa Rais Samia Suluhu Hassan CCM ni silaha ya kuwafyeka wavivu na watoa rushwa 2025. Lakini serikali yatoa msimamo kuhusu maduka ya fedha. Hao ni BOT wakagua maduka ya fedha. Sasa serikali yatoa msimamo kuhusu maduka hayo. Lakini wawili wa familia moja wafa kwa kufukiwa na tope. Wawili wa familia moja wafa kwa kufukiwa na tope. Kesi ya unyang'anyi wa silaha inayowakabili polisi yaiva. Kesi ya unyang'anyi wa silaha inayowakabili polisi yaiva. Lakini kuna habari inasema Majaliwa azindua mbio za mwenge akitoa maelekezo. Majaliwa azindua mbio za mwenge akitoa maelekezo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Leo asubuhi ya leo linaandika bima ya afya kwa wote ndiyo suluhu ya matibabu nchini. Huyo ni Dr. Moleli asema bima ya afya kwa wote ndiyo suluhu ya matibabu nchini. Lakini Kassim Majaliwa azindua mbio za mwenge kwa kuwageukia vijana. Kassim Majaliwa azindua mbio za mwenge kwa kuwageukia vijana. Lakini watorosha korosho Tanga waonya. Watorosha korosho Tanga waonywa. Kumrazi, hiyo nasema ni habari, watorosha korosho Tanga waonywa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taarifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Machinga kurasa za mbele na lenyewe linaanza na habari inayosema mbio za mwenge, serikali yaendelea kupiga vita dawa za kulevya. Kupitia mbio za mwenge wa uhuru, serikali yaendelea kupiga vita dawa za kulevya. Waziri mkuu atoa wito kwa Watanzania hasa vijana kuepuka matumizi ya dawa za kulevya.
Lakini pia asema serikali itafanya msako mkali ili wahusika wa biashara hiyo wachukuliwe hatua kali. Asema inachochea matukio ya uhalifu hasa uporaji, wizi, ukabaji na mauaji.
Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Machinga. Lakini Mavunde atatua mgogoro wa Machinga na mamalishe stendi ya mabasi Dodoma. Mavunde atatua mgogoro wa Machinga mamalishe stendi ya mabasi Dodoma. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini kuna habari ukurasa wa 3 inayosema TARURA Kagera yafungua mtandao wa barabara mpya wa kilomita 826. TARURA Kagera yafungua mtandao wa barabara mpya kilomita 826. Hiyo ni habari kwa kina kwenye gazeti lako la Machinga, apate nakala yako. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe lina nini kwenye kurasa za mbele? Linaanza na habari inayosema Majaliwa atoa tamko serikali vita dawa za kulevya. Hiyo ni serikali kupitia mbio za mwenge wa uhuru nchi nzima. Majaliwa atoa tamko serikali ya dhidi ya dawa za kulevya. Ni serikali mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Lakini Mavunde awaasa wafanyabiashara wadogo kufuata utaratibu. Huyo ni Anthony Mavunde awaasa wafanyabiashara wadogo kufuata utaratibu Dodoma.
Lakini rais mwenye umri mdogo zaidi wa Senegal aapishwa. Rais mwenye umri mdogo zaidi Senegal aapishwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini TRA ya kusanya shilingi trilioni 6.63 katika robo tatu ya mwaka. TARURA Kagera ya koleza ukuaji wa uchumi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti bora kabisa, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania linaandika TARURA Kagera yafungua barabara mpya kilomita 826 huku serikali kuendelea na msako dawa za kulevya. Hii ni kupitia Mwenge wa Uhuru. Lakini maduka ya kubadilishia fedha yaliyokiuka yatifuliwa, yalifuliwa leseni. Yaani maduka ya kubadilishia fedha yalifutiwa leseni na serikali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini gazeti ya Tanzania Leo na yenyewe kwenye habari kurasa za mbele inaandika Samia kutegua kitendawili leo. Samia kutegua kitendawili leo ni kuhusu mrithi wa Makonda CCM. Halmashauri kuu ya kutana da, nafasi nyingine tatu kujazwa pia. Lakini majimbo mapya ya siasa, serikali yataja majimbo mapya ya sisi mapya sasa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini Mwenge kumulika miradi ya kimkakati. Mwenge wa Uhuru kumulika miradi ya kimkakati. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Tanzania Leo. Lakini gazeti la Uelekeo na lenyewe linaandika Samia kuzitoa kifungoni Bureau de Change nchini, ni zile zinazofungiwa miaka 8 iliyopita, fedha na mali kurejeshewa wahusika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini sheria Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi sasa rasmi. Vivuko maalum barabara ya mwendokasi. Barabara ya mwendokasi kuna vivuko maalum, kuna nini? Basi pata nakala ya gazeti la Uelekeo kwa habari kwa kina. Lakini mafanikio makubwa miaka mitatu ya Samia, huyo ni Kassim Majaliwa asema mafanikio makubwa miaka mitatu ya Rais Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna gazeti la Kilimo limetufikia mezani na lenyewe linaandika wafugaji matajiri wakubwa muonekano wa kimaskini. Gazeti la Kilimo linaandika wafugaji matajiri wakubwa lakini wana muonekano wa kimaskini. Lakini kwenye gazeti la Kilimo, neema yazidi kuwashukia wakulima. Hili ni kwa ajili ya wakulima. Neema yazidi kuwashukia wakulima, serikali kujenga viwanda vitano vya chai. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Kilimo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti ya Demokrasia na lenyewe asubuhi ya leo lina habari kubwa iliyopata kipaumbele, inasema Zitto Mrema wanyukana. Zitto na Mrema wanyukana, polisi Zanzibar kigeugeu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia. Lakini Kassim Majaliwa akemea dawa za kulevya na rushwa. Kassim Majaliwa akemea dawa za kulevya na rushwa. Mgomo wa madaktari Kenya waingia wiki tatu sasa. Hiyo ni habari kwa jirani zetu huko nchini Kenya. Mgomo wa madaktari waingia wiki tatu sasa. Lakini sababu za maduka ya fedha kigeni kufutiwa leseni zaanikwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Demokrasia. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kukuachana gazeti ya Demokrasia, tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo. Kuna nini asubuhi ya leo? Tunaanza na gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo. Gazeti la Mwanaspoti linaandika skauti Simba akabidhi mastreka watatu. Huyu ni skauti Simba akabidhi mastreka watatu kwa bosi. Lakini afunguka usajili wa Dube. Huyu ni skauti afunguka usajili wa Dube. Ikoje? Basi pata gazeti lako la Mwanaspoti kwa habari kwa kina. Lakini Pacome Aucho kazi maalum. Ni kuelekea mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns South Africa. Pacome na Aucho kazi maalum. Gamondi aja na hesabu mpya awafikia mazoezini. Lakini kuna habari inasema achana na sura wanapiga balaa. Achana na sura wanapiga balaa. Judaism outsider ya paa kileleni. Lakini kimataifa, tajiri wa Man United amng'oa mtu senti. Huko ni wapi? Basi pata nakala ya gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za nyuma za gazeti ya Nipashe kwenye michezo naandika Pacome ampa mzuka Gamondi. Pacome ampa mzuka Gamondi, asema sasa hana sababu ya kulihofia Mamelodi, anatarajia kupata ushindi. Lakini Simba na jeshi la watu 60 Misri, au ni Simba Sport Club na watu 60 Misri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kwenye michezo naandika Pacome Aucho waongeza mzuka Sauzi.
Lakini CRDB yaweka bilioni 4 kombe la shirikisho TFF. CRDB yaweka bilioni 4 kombe la shirikisho TFF. Huo ni mzigo wazidi kuongezeka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Simba wamlilia Ziran. Simba wamlilia Ziran. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti ya Zanzibar Leo linaandika mashabiki Yanga hawana hofu na ushindi. Mashabiki Yanga hawana hofu na ushindi. Mafunzo yaipa kisogo ligi kuu. Mafunzo yaipa kisogo ligi kuu. Lakini TFF na CRDB za saini mkataba wa kudhamini kombe la FA. TFF na CRDB za saini mkataba wa kudhamini kombe la FA. Lakini kwenye gazeti la Uhuru kwenye kurasa za michezo naandika rekodi ya Mamelodi zaibeba Yanga Kafu. Rekodi ya Mamelodi zaibeba Yanga Kafu. Tabora United yaifuata Singida Fountain Gate kibabe. Simba yamlilia Adel Zrane. Simba yamlilia Adel Zrane. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Majira kwenye michezo linaandika CRDB kudhamini kombe la FA miaka mitatu, kuitwa CRDB Bank Federation Cup. Kuitwa CRDB Bank Federation Cup. Yanga ya wasili salama Afrika Kusini. Lakini gazeti lako la Taifa Tanzania kuna michezo ni habari za CRDB kutoa udhamini mnono ndani ya shirikisho Tanzania. Lakini fainali la kombe la shirikisho kupigwa Babati. Yaone CRDB. Lakini Dube au kataa mkataba wa Azam FC. Dube au kataa mkataba wa Azam FC. Na kwenye gazeti la Machinga kurasa za michezo yaandika Yanga yatua Afrika Kusini kibabe. Yanga yatua Afrika Kusini kibabe. Simba Yanga kucheza siku moja. Azam FC wenye hela ruksa kumsajili Feitoto. Au ni Azam FC wenye hela ruksa kumsajili Feitoto. Lakini Mkude awagumzo mitandaoni kwa kuzima viungo wa Mamelodi. Huyu ni Mkude Nungunungu awagumzo mitandaoni kwa kuzima viungo wa Mamelodi. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Machinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Mwanahabari na lenyewe kuna mchezo linaandika Adel Zrane afariki dunia ghafla nchini Rwanda. Adel Zrane afariki dunia ghafla Rwanda. Lakini aliwahi kuwa kocha wa viungo Simba. Aziz Ki ashinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Machi 2024. Lakini kimataifa, Real Madrid kumsajili beki wa Chelsea Reece James. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini gazeti lako la Tanzania Yetu na yenyewe linaandika Aziz Ki mchezaji bora NBC mwezi Machi. Lakini kimataifa, Newcastle kumbeba kipa wa Arsenal. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kurasa za michezo. Na gazeti lako la Tanzania Leo na yenyewe linaandika full muziki, Yanga yaifuata Mamelodi kibabe, Gamondi aondoka na silaha nzito za kutisha dhidi ya Mamelodi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Tanzania Leo ndo linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini asubuhi.